Ona, ona huko juu. Ona huko juu. Guy.
Nimetoka mission, sijapita hata kwetu. Nimeland hapa. Kwa nyumba yangu unaniletea malaya, malaya kwa nyumba yangu wewe.
Ameman.
Acha nikuambie hivi Bonvee, nataka uongeleshe huyo mzee wako tafadhali, aturudishe vile tunafaa kukua.
Naam.
Tumeteseka for long,
Nilikuwa naenda kwa choo. Sasa ninashindwa nikisikia sauti ya Bonvee, nasikia sauti sijui ya Kate.
unashindwa kwani mmefika aje hapa kwetu ama tuko wapi?
Na ni nini? Ni nini tunasumbuana kwa hii maisha?
Mambo vipi, mambo vipi watu wangu, mambo vipi? Icho boy again, yani Bonvee. What? My fans, my good fans, nawapenda sana. By the way, mmekuwa mkisupport Kate sana. Na mkwe na hiyo roho. Hadi mpaka mzee amesema mko na hiyo roho. Na kama huja subscribe, please remember to subscribe na ufinye hiyo bell. After kusubscribe kuna hiyo bell. Ukuwe mtu wa kwanza kupata story ama kupata mambo ambayo yanajiri hapa kwenye channel ya Bonvee. Kate, mambo.
Poa sana Bonvee.
Unaendeleaje?
Niko poa.
Unasikia aje?
Nasikia niko na furaha.
Mama sasa mnaendeleaje?
Poa sana. Tuko salama, tunashukuru Mungu, ni furaha tu tuko nayo.
Na unapenda huyu mtoto wa kijana wako?
Sana, nampenda sana maanake yeye ndiye amenishikilia, amenilinda vizuri kwa hii boma. Yeah.
Naona sema aje?
Mimi niko sawa, lakini sasa bibi yangu ndiye ameanza kunipea stress. Unaona vile ananiongelesha?
Anasema nini Kate? Kwani hiyo mambo haijaisha bado?
Shida ni vitu zake ndio zimeanza kurudi. Kila kitu ndio inarudi. So yao ni hiyo. Sasa ameniwekea ile chuki, I don't know si kwa nini, unaelewa?
Kate, mbona unamwekea chuki? Si msikizane.
Yeye anataka nimrudie na mimi sitaki.
Si hivyo, unajua ucheki watu wana errors, unaona kuna mistake inafanya. But sasa kurudia kosa,
Lakini si mistake of marrying another woman.
Keti hapana.
Hiyo si mistake.
kurudia kosa ndo kosa. Is there anything nishai kufanyia kosa ingine?
Hapana. Hiyo yenye umefanya na ni hiyo na ni hiyo.
Keti usikue hivyo, msamee tu.
Usikuwe na hiyo roho, usikuwe hivyo lakini
Msamee tu Keti.
Kate, si mjaribu kuongea. Tuko hapa tu mnaongea.
Keti ongeeni tu muongee mmalize hii maneno.
Ongea tu, hata watu wako hapa tu, wacha wakuambie.
Msamee tu mzee wako mrudiane.
Sasa tena tunaingia tena hii story Bonvee surely.
hiyo si story. Kwani kuruweni bibi yangu ni story?
Keti, vile mimi nakupenda kama mamako, samee tu kijana wangu mrudiane. Saa hizi tuko na furaha, pesa zako zimekuja. Tena hivi karibuni tena nini itakuja. Pesa zile zimebaki na hiyo vitu ingine inarudi. Keti, msamee tu.
Mama khole khuri.
Msamee tu.
Mama, khole khuri.
Kulaombili sasa paka akusamee.
Inge kumwekhalanga
La kwikhala naye bulayi.
Sema nini? Ongea lugha ya
mwombola
Sitamsamehea.
taifa nisikie.
Kwikhala naye bulayi sana nomukhana mulayi. Khulamwombili sasa paka alakhoera.
Hapana, hapana, mimi sitamsamehea.
Keti, Keti tafadhali msamee tu.
Kate, wewe si unapenda mama?
Msamee.
Yaani mimi napenda mama. Yaani Bonvee upende mwanaume mpaka umbaie nyumba,
Sasa unapenda mama.
Keti.
Sikiza, sikiza kwanza, wacha niongee.
umtumiange pesa, alafu upate ameweka mwanamke mwingine kwa hiyo nyumba yako.
Ni uchungu lakini
Ni uchungu, ni uchungu.
Unadhani ni uchungu?
ni uchungu Keti, lakini msamee tu.
Yeah, ni uchungu mam, na hakuna lakini ni uchungu.
Msamee tu Keti, msamee tu.
Wacha tu ishie, ni uchungu.
Watu usamee, msamee tu.
Hebu niambie yeye ingekuwa yeye ndio mimi nimfanyie hivyo.
Alikosa. Alikosa lakini msamee tu.
Ungenisamehea? Hapana.
Angekusamee.
Hapana.
Angekusamee.
Sikiza hata mzazi kama basi mimi
Hivyo tu msamee. Msamee tu Keti.
Mimi sasa mami, mimi
Saa hizi uko na furaha, pesa zako zimerudi tena vitu zingine zinarudi.
sasa mimi
Mzee akikuja vitu zako tena zinarudi.
mimi na expect usiku unaniambia mambo za huyo.
Ni
Sasa sikiza,
Tukipatana tunaongea
kijana
sikiza Kate, sikiza.
kwanza hata
wangu tena ni mzee
Si wacha
usiniguze.
wako.
waniongee, sasa utashout nini?
Kijana wangu Keti.
Si wacha tuongee pia.
Ni kijana wangu na ni mzee wako. Sasa msamee tu, msamee tu Keti.
Acha ninyamaze basi muongee.
Sawa, sawa. Huyu ni mamangu.
Msamee tu Keti.
Sasa unasema unapenda mama, mama ni wana, si ni mamangu?
Msamee tu, samee tu kijana wangu.
Eh?
Msamee tu. Saa hizi unaona mzee alimponya ako sawa. Msamee tu. Msamee tu Keti.
Hapo Bonvee umenitia hii.
Msamee tu Keti.
Hapana, unajua mimi si hata nimekuitia hiyo hapa.
Keti.
Unajua mimi mmeniambia
Msamee tu.
Bonvee mimi niende.
wacha tuko.
Keti hapana,
Hapana, usiende.
Na si nimechoka na
usiende mahali.
Kwa hivi,
hizi story.
Keti msamee tu.
sikiza, sikiza.
Keti msamee.
Unanisikiza kweli?
Msamee tu Keti, msamee tu.
Unasikiza? Ndio wacha kwambia usikie tu jenye anasema. Hebu mwambie.
Kate, unasikia? Wewe ndio bibi yangu, unaelewa? Hii miaka tumeishi na wewe hadi na watoto, huwezi niambie eti hivyo tu juu makosa ilifanyika hiyo kidogo ati unitaki. Hiyo
Keti. Keti msamee.
ilifanyika but isha happen. Sasa what next? See, we have to solve this. Hii story ishe, urudi tukae na watoto, maisha yaendelee.
Keti msamee.
Na watoto wako aje Kate, wanaendelea aje?
Unaelewa?
Watoto wako poa.
Wako home bado?
Wako shule hata kitu yenye hakuwa ishughulika kuwapeleka.
Keti, msamee tu alafu lete wajukuu wangu pia mimi niwaone.
Hiyo sio sahihi. Saa hizi unaona niko sawa,
Keti,
Hebu muulize venye
nimereform si
uwarudishe.
ananiambia hivi hapa, sijui polepole.
Keti,
Muulize kama ameenda kuona hao watoto.
Keti, msamee tu Keti,
Umeenda kuwaona nyumbani, mmetembea nyumbani kwa
Kwa sababu hana haja.
sasa si eti hana haja.
msamee tu, msamee, ataenda kuwaona, ataenda kuwaona.
Huyu ndiye hajanipea chance, ile chance ya sasa unajua siwezi tu walk kwa boma yao hivyo
Msamee kuwaona.
Keti sio.
through huyu. Si unaona? Siko niende through na yeye.
Mm.
Sasa kama yeye aniongeleshe nitaendaje kwa boma? Unaona?
Mm.
Sasa iko tukielewana twende sasa. Niende official nikijua naenda mahali kuna amani.
Msamee tu Keti,
Keti, sio jaribu kuongea na yeye muone kama mtaenda aone watoto Keti.
Unasikiza? Hmm?
Hmm?
Hata watoto wakuja tukae na watoto, si unaona? Sasa wanakaa na watoto wenye hawana wazazi.
Hey, mkara nani?
Keti,
Na watoto wangu.
Watoto hawana wazazi.
Watoto wangu.
Hmm?
Watoto wangu. Uko na watoto wangu.
Keti,
Mbona?
Mm?
msamee tu, ni wajukuu wangu, hata mimi natamani kuwaona Keti.
Usikuwe na mbona uko na roho ngumu hivyo? Shida ni nini?
Mama watoto, si nilikwambia tutapanga uone watoto.
Hapana, wacha tu Keti.
Ndio, lakini inafaa uwalete hapa juu baba yao pia saa hizi ako sawa.
Sikiza kwanza. Kwanza huyu ni mamangu. Eh?
Keti, msamee tu, samee tu mzee wako.
Huyu ni mamangu.
Bonvie,
Naam mzee.
siogope.
Naam mzee.
Kate,
Ndio mzee.
nimefika.
Naam mzee, asante, karibu.
Niliwasaidia kupata pesa zenu.
Naam.
Tunashukuru.
Mnasikiaje?
Kona
Keti.
Nashukuru.
furaha.
Nashukuru sana mzee.
Songa hapa Keti.
Asante.
Songa huko nani?
Hakikisha unafanya venye nilikuambia. Unasikia Kate?
Ndio mzee.
Bonvie,
Naam mzee.
ufuatilie Kate, uhakikishe kwamba anafanya kila kitu ambacho nilisema.
Naam.
Akifanya venye inastahili,
Naam.
zile pesa zingine pia nitaleta.
Amen.
Amen.
Asipofanya,
Naam.
ataona kile ambacho nitamfanyia.
Keti unasikia sasa?
Mm.
Mm.
Lazima afuate masharti.
Naam.
Tunaelewana
Ndio mzee.
Naam mzee.
Kate? Tunaelewana?
Naelewana mzee.
Mimi kama mzee ambaye niko hapa kwa ajili yenu
Naam.
na kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa.
Amen.
Sifanyi vitu tu hivi hivi,
Naam mzee.
lakini pia
Naam.
ni kwa ajili ya Mungu.
Amen.
Nimeitwa na Mungu, ndio maana niko hapa kusaidia watu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Sasa
Naam.
nataka
Naam.
niwaleta washenzi,
We,
nataka kuwaleta hapa sahihi.
unataka kuleta Brenda na mamake?
Au Brenda na mamake, nataka kuwaleta hapa saa hii.
We, na venye wako vipofu.
Nataka mshuhudie
Naam.
kwamba bado ni vipofu, hawaoni sahihi.
We.
Mnasikia?
Naam mzee.
Ndio mzee.
Kate, unasikia?
Nasikia mzee.
Nikuulize, Kate na Bonvie,
Mm.
Naam mzee.
mkiwaona kama bado ni vipofu, mtafanya nini?
Mimi nasema Keti utasema nini?
Nitasema waendelee kukaa tu vipofu.
Na watandikwe, wape kichapo ya kujikuna.
Eh. Eh, na wajikune.
We.
Okay, hamwezi wasamehe?
Mzee Keti ndiye anaamua.
Pana.
Keti utawasamea?
Mimi siwasamehei.
Hmm?
Ai, walikuwa wanataka kuniua, ningekufa.
Unakuwa na roho mbaya hivyo na roho ngumu.
Kate, Kate,
Ndio mzee. Ndio mzee.
Kate, nimekuita mara ngapi?
Ndio mzee. Mara tatu mzee.
Hauwezi wasamehe na warudi kwa ile hali yao?
Pana, wakae tu hivyo.
Sasa
Naam.
nataka kuwavuta hao washenzi,
We.
mwaone hali yao jinsi walivyo.
We. Umesikia Keti?
Nasikia.
Kai, ndio. Mzee wameshafika.
Okay, sasa
Naam.
simshaona hali yao,
Ndio.
naomba niondoke.
Eh.
Sasa
Sasa ndio hao hata waongei. Eh, mzee wanajifanya. Kai, mzee ashaenda.
Sasa
Tuko wapi hapa?
Hawa mmekuja kufanya nini hapa tena?
Hii ni sauti ya Bonvee nasikia ama ni nani?
Mmekuja kufanya nini?
Nimesikia sauti ya
Ni mimi ndio huyu hapa, mzee amewaleta.
Mmerudi kufanya nini?
Bonifi.
Sasa nyinyi
Naam.
Bonifi tena.
So umeamua kututesa hivi na bado umetuacha hivi.
fanya hivi, nyinyi mliambiwa mlete vitu za watu mapema, vitu za wenyewe mapema.
Kai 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 kai.
Ona sasa.
Sasa unajua vile tumeteseka wewe.
Bonifi tena. Hii ni maisha gani? Jameni, ni nini mbaya Bonifi jameni tena?
Kuteseka aje? Vitu za watu si mngeleta venye mliambiwa.
Eh?
Tena umetufikisha hapa.
Mmetuleta hapa kufanya nini?
Hapa ni wapi kitu ya kwanza?
Hapa ni wapi?
Simu ungetulia kwanza.
Hapa ni wapi kwanza?
Hmm?
Tuko wapi kwanza?
Tuko wapi hapa?
Keti unaona ndio.
Mbona unanishika?
Eh?
So songe hapa
Hapa mmefika kwa mzee
Tuko wapi kweli?
tuongee maneno.
mko.
Unaona sasa?
Kwa mzee aje, mwambie tufungue macho.
Nilikuwa naenda kwa choo na sasa hata sioni.
Eh?
Nashangaa hapa ni mzee mgani huyu tena?
Unajua mimi hata sijui nimefika hapa aje.
Mama unasema nini? Unaongea nini mama?
Nilikuwa naenda kwa choo. Sasa ninashindwa nikisikia sauti ya Bonifin, nasikia sauti sijui ya Kate.
Unashindwa kwani mmefika aje hapa kwetu ama tuko wapi?
Na ni nini? Ni nini tunasumbuana kwa hii maisha? Naenda kwa choo. Sasa ninashindwa nikisikia sauti ya Bonifin, nasikia sauti sijui ya Kate.
Unashindwa kwani mmefika aje hapa kwetu ama tuko wapi?
Na ni nini? Ni nini tunasumbuana kwa hii maisha sasa tunashindwa.
Hao wachawi wamerudi tena kwa boma yangu.
Aya, aya.
Mmekuja kufanya nini tena kwa boma yangu?
Kwani tuko wapi?
Huyu ni mtu.
Mmerudi kufanya nini tena kwa boma yangu?
Na huyu ni nani?
Kwani huyu ni mama
Mmerudi kumaliza tena kijana yangu?
Na huyu ni nani?
Naona mama wako kibofu bado.
Mliua mzee tena, amekuja tena, mmerudi tena kuua mzee wa
Hao watu
Unaona?
Sasa mulisema
kijana yangu.
tulieni kwanza.
Mtakuwa vipofu hivyo hivyo
mtu
Tuacha vipofu
mpaka
Sawa mama,
tena
mrudishe mali yetu ya msichana wangu.
mama.
hii ndio gani sasa?
mmetuleta hapa mbona?
Hii ni maisha gani?
Iko hivi, mimi niliambiwa mlete vitu za watu.
Hii ni maisha gani
Bonifi,
Naam.
sasa?
ni nini mbaya?
Ngoja Bonvee,
Eh?
Mami.
mimi nataka kuongea na
Sasa mlisema mtatuacha vipofu
Hii ni mwiba ya
wewe kwanza.
kabisa hivi.
kujidunga.
Eh?
Sasa unatuuliza maswali gani?
Hamtaki tuone siku moja tena.
Hakuna siku mtaona.
Nyinyi wenyewe ndio
Zile vitu mmetufanyia,
Unajua vile
mlijiletea.
tukawaambia tu vizuri
tumeteseka.
Kwanza wewe niliongea
Mtakuwa
Umeteseka.
tuokolewe
na wewe aje?
vipofu hivyo, nyinyi wenyewe ndio
Nikwambia
Unataka kuniambia
Sasa
ndio
mlijiletea.
umeteseka kuliko venye mimi nimeteseka?
tufanye
kila mtu wacha ongea, kila mtu mmoja mmoja ndio tusikizane.
jameni.
Hebu mtupe time tuongee kwanza.
Okay, ongea.
Mimi wacha nikuambie hivi Bonvee, nataka uongeleshe huyo mzee wako tafadhali, aturudishe vile tunafaa kukua.
Naam.
Tumeteseka for long. Ambie hivi Bonvee, nataka uongeleshe huyo mzee wako tafadhali, aturudishe vile tunafaa kukua.
Naam.
Tumeteseka for long. Unajua alitufanya hivi lini?
Nyinyi mlinitesa aje?
Tumeteseka. Sasa we jaribu muongeleshe mahali utamfikia, umwambie aturudishe tukue sawa.
Hakuna kurudishwa, mnarudishwa.
venye mko hivyo mko sawa. Kitiko nilikwambia mapema mko sawa.
Hatuko sawa, mtu anakuwa
Mimi
Mtoto
aje sawa kama aoni?
naona si nyinyi ndio mko.
Hadi wewe sasa umeanza kuwajoin hao watu.
wangu, hata wewe unasema hivyo?
Wachana hizo story wewe tu kuambia kwanza nyinyi mlikuwa mnanifanyia aje?
Mtoto wako wapi na ulimharibu?
Tulikufanyia nini?
Wewe na msichana wako mliharibu
Sawa, stori za
Mimi kama bibi yako
kijana wangu. Kama angekuwa
vitu
ningekufanyia nini?
mzee Koko saa hizi angekuwa vile ako hivi.
za watu nilikwambia rudisha vitu za watu mapema. Wewe ukaenda sijui mamako
Mtakuwa vipofu hivyo.
Nyinyi tufanyeni vile watu wanafaa kuwa kwanza, alafu tutajua mambo ingine.
Hebu ngojea Bonvi. Bonvi ngojea.
Mm.
Hawa wanataka tuwasaidie juu tu kukua kipofu. Nyinyi si mlitaka kuniua?
Nani alikuwa
Nani alikuwa
Mlitaka kuniua?
anakuua?
anataka kukuua?
nyinyi ni
Nani
Kwanza wewe, mama
wachawi.
alikuwa anataka hadi wewe unasema
mchawi wewe.
Sasa mimi
sisi ni wachawi?
Kama wewe ni bibi yangu naweza niroga mimi kwanza.
nilitaka kukuua wapi?
Nani alikuroga?
Wewe ai.
Nani alikuroga?
Hii ni maneno gani sasa mmeleta hapa? Ni maneno gani
Yaani hadi
Unadhani
hiyo sasa?
Hii ni
sijui?
mnaua father in law.
maneno gani mnaongea sasa hapa?
Unadhani sijui?
Sasa mtoto wangu umebadilishwa pia.
Sasa hawa ai
Sasa wewe umeamua uwajoin na
Unaungana na watu
nani mtoto wako nani?
sasa
wanakudanganya.
Mtoto wako nani?
Brenda na mama yake mmerudi tena kwa boma yangu, muue kijana wangu.
Mimi si mchawi.
Mtakuwa hivyo kipofu mpaka
sisi hakuna mtu tunakuja kuua hapa.
Mm.
mtakuwa hivyo vipofu,
Hakuna mtu tunakuja kuua hapa.
hamtaona. Lazima mrudishe ile mali ya msichana wangu ile yenye
Bonvi,
Bonifi.
ilibaki.
Naam.
Bonvee, wacha tuongee tu na wewe.
Ebu ni tafadhali niruhusu niongee.
Wewe ndio tunataka utusikize. Ambia mzee wako huyo mzee Koko
Naam. Naam.
Hebu kuja kuja kwanza.
akuja aturudishe tukue sawa.
Na muta misbehave.
Hapana.
Hapana.
Eh? Keti unaonaje? Unajua wacha Keti aongee.
Hawata misbehave.
Hmm?
Bonifi.
Sasa wanataka wasaidike.
Hmm?
Mimi walikuwa wananifanyia nini? Mambo zenye zote wamenifanyia. Mkinifanyia mlikuwa mnafikiria aje?
Keti songa hivi nisimama hapa. Hmm?
Mlikuwa mnafikiria aje mkiniwekea makofi nikufe?
Hakuna mtu alikuwa anataka kukuua hapa.
Mnaroga hadi mtoto wa wenyewe.
Hakuna mtu alikuwa anakuroga.
Mkaua hadi father in law.
Nyi mliua mzee wangu, mmerudi kwa boma yangu tena muue kijana wangu.
Father in law yupi? Sisi si wauaji. Sisi sio wauaji.
Sikubali hiyo, siwezi kubali hiyo tena.
Hmm?
Sisi sio wauaji.
Sasa msichana mimi nidhani mami senda para mahano no.
Wewe ona vile utatufanya turudishe sawa.
Omukhana uno nomulosi nende mama we shenyala khubuchira khandi betse mwitala muno khandi bakhubiye tawe, shenyala tawe
Mi siwezi samehea mtu mwenye alikuwa anataka kuniua.
Sasa nani alikuwa anataka kukuua?
endobere.
Si mturudishe sawa kwanza.
Sasa hakuna mtu anakurudisha.
Amwezi rudi sawa saa hii. Sasa kama nyi ni hivyo, lakini sasa mbona ulikuwa mlosi?
Na mimi nimeshaamua unakaa hivyo.
Hapana, mngeturudisha tu sawa kwanza.
Hakuna kurudi.
Wale wanawere kata mama wa.
Abandu bano shibali bandu balayi tawe,
Sisi hata kitu inatusumbua saa hii, kitu inatusumbua saa
Mlosi ni kusema
batongesa ndio
hii ni kuona.
nini?
batongesa mbo.
Hmm?
Mlosi ni kusema ni wachawi, wabaki tu hivyo hivyo.
Keti unataka wabaki hivyo?
Ati wabaki hivyo. Waishi hivyo.
Unajua watu wengine hawana
Lakini fanya hivi.
Hata nilitaka waongezewe ingine.
huruma. Mbona hamna huruma by the way?
Fanya hivi.
Lakini
Asiwache kunishika.
Hebu kuja tuongee.
Bonifi.
Eh?
Kuja tuongee hivi kidogo.
Bonifi, nauliza
Iko hivi. Usikuwe hivyo.
Hmm.
Hebu kuja.
kwa kusema ule ukweli wa
Ngoja hapo nenda wapi Keti?
Kwa kusema ule ukweli wa mambo kabisa.
Mbona unataka kuogopa? Shida ni nini?
Wewe ndio ulianzisha hii maneno.
Naam.
Mimi ninashindanga kukuambia tu uambie mzee Koko atufungue macho. Akitufungua macho tutaketi chini tuongee.
Tuongee kama watu wakubwa.
Sasa mkitufunga macho kuenda kwa choo ni shida. Sasa hii nilikuwa nataka kuenda kwa choo. Sasa si mnaona ninabeba tishu ninataka kuenda kwa choo.
Hata mtu hawezi,
Sasa ninajipata hapa. Jameni. Eh? Sasa hii ni maisha gani jameni? Hata simu inapigwa siwezi ona ni nani anapiga. Nikajaribu kupiga
unasikilia tu sauti.
Na sivyo ndo mmeishi kufanyia watoto wa watu.
Mnajua vile tumeteseka,
nikaambia mtu aniangalilie, nikaongea na huyo Mama Lima. Sasa Mama Lima mwenyewe hata hakuna usaidizi. Nimeona huyu mzee ako na nguvu, lakini naomba atufungue macho tuketi tuongee.
lakini mwambie tu atufungue macho.
Mwambie mtoto wangu.
Unajua shida yenu ni venye akiwafungua mnaanza unasema aje wewe?
Sasa
Hatutaleta maneno.
Hapana, mimi nishaamua. Hakuna macho mnafunguliwa.
si za watu shajua.
Hakuna maneno ingine.
Eh?
Mara hii hatuna maneno.
Sisi hata hatutaki maneno mingi na nyinyi.
Akitufungua tu hatutaki maneno.
Tunataka tu kukua sawa.
Kama ni pesa ya kiti iko atapewa.
Onyesha huyu aende achukue.
Pesa hatapata.
Yeye atawashika mkono
Mshike mkono.
Hatapata. Hatapata. Sasa
Sisi ndio
Wacha kijana wangu.
Hapana,
tunajua mahali
tukimshika mkono hata
sasa unajua kitu iko.
iko.
saa hii penye tuko hatujui tuko
Hatujui
Mimi sitaki kurudi
wapi.
mmetuleta wapi.
ndio mahali ya watu wako.
Hatujui tuko wapi.
Sasa mkisema na nionyeshe, mimi sitaki kurudi kwa vitu zao huko.
Sasa ona ile maneno mmeleta.
kwa sababu hiyo macho haifunguliwi.
Hao watu ni wachawi kwanza.
Unaona sasa Bonifi ile maneno umeleta.
Waandike kwenye hizo vitu ziko.
Bonifi uko wapi? Sasa umeona ile maneno umeleta sasa?
Umefanya hadi watu wanasema sisi ni wachawi.
Uko wapi?
Sisi sio wachawi.
Tunaitwa wachawi, watu
Kwanza wewe.
Sisi sio wachawi.
wanatuchukia, wanatuongelelea vibaya.
Mbona sasa huyu unashinda mama na
Kwa sababu mmeua hadi.
Nyinyi ni wachawi.
Kwanza mtu hadi ameua.
Wachawi wakubwa.
Tumeua nani?
Mliua
Mliua
Tumeua nani?
father-in-law.
mzee wangu, mkaniharibia kijana wangu.
hata usinikumbushe hizo vitu.
Tena mmerudi kwa boma yangu tena mumharibu.
Hao watu wafanyie nini sasa?
Mkue vipofu hivyo.
Wana walitaka mimi nikufe.
Kama sasa wewe huyu msichana mdogo, mbona unakuwa mlosi mdogo? Ako hivi na anakuwa mchawi.
Acha kwe reka atonge
Msichana mdogo.
Mimi sio mchawi.
mlosi omkhana mtiti uli.
Mimi sijui hizi vitu mnaongea ni gani,
Kai.
Mtakuwa hivyo
lakini sisi tunaomba
Hii ni
vipofu.
tu tuone.
maneno gani? Jamani.
Tunataka tu kuona. Hiyo tu peke
Ukiwa mdogo hivi
Mama na
yake.
umeshaanza.
msichana wake.
Ai.
Wanaitwa wachawi.
Yaani ni nini?
Wachawi.
Tumeishi maisha mabaya.
Kwanza we mama mkubwa hivi unafunza msichana wako uchawi akiwa mdogo, atapata bwana aoleke.
Hii ni maisha ngumu. Hii ni maisha ngumu mnatupea.
Hata afadhali hivyo vile hakuoleka kwa boma yangu. Angeoleka kwa boma yangu hata mimi saa hizi ningekuwa pia
Wewe
Maneno gani jamani?
nimekufa.
Hii ni
hapana, wewe hapana,
Ati
maneno gani
huyo
sahii wanasema
sasa mnaleta?
si stori zao hapana.
wafunguliwe macho. Wamesahau venye mimi nimehangaika juu yao.
Mtakaa hivyo vipofu, mtakaa hivyo.
Ma'am.
Lakini hebu kuja.
Lakini
Hapana,
Mtakaa hivyo vipofu.
Fanya hivi.
Fanya nini sasa?
Unataka nini?
Mimi hata sijui sasa
Sasa sitaki kumuongelesha. Sasa sijui mbona.
Mimi sitaki kuongea na yeye.
Mnataka muongee naye?
Si ndio?
Saidia.
Si ni bibi yangu, sasa nataka
Mimi na deal na hawa wachawi. Hapana, hawa wamenihangaisha miaka mingi sana.
fanya hivi. Wacha sasa kama uamini, si wacha nimwambie ndio anasikia hapa hivi.
Sasa mimi unanishikia nini?
Mwenye ulikuwa nani sina kuongelesha nani anakushika?
Kama unaongea na wao waongeleshe, mimi usiniambie.
Sasa
Keti. Hamtaki kusikiza hawa. Mnasema aje nyinyi sasa?
Sisi tunataka tu kufunguka macho.
najua watufungue macho.
Hatutaki mambo ingine mingi.
Ukweli ni kwamba tumejaribu kuongea na huyo Mama Lima ameshindwa. Tumeona mtu atatufungua tu ni huyo mzee Koko na mali tutapeana.
Tunaona bado anaendelea. Mama Halima
Wezi change.
Hamjateseka ya kutosha.
Mpaka wanampigia.
Tumeachana na yeye. Hata tangu
Tumeachana na hizo vitu.
Hamjateseka ya
Sisi
ile siku vile
kutosha.
tunataka tu
tumekuwa wapofu tulimuongelesha mara moja na akashindwa. Sasa tunaomba tu mzee Koko tufungue macho tafadhali.
mtufungue macho.
Bonifi.
Naam.
We ita tu mzee Koko atufungue macho.
Sisi ulipokuwa ukituita tulikuwa tunaitikia wito tunakuja. Na wewe sasa kama wewe ni mtu ulisema tu unataka kusaidia watu saidi zote.
Mbona wakati wetu wa shida utusaidie?
Mbona ikitufikia sisi hutaki kutusaidia?
Pia we msichana mdogo unaingia kwa uchawi kama we ni mdogo, utapata bwana?
utasaidia aje?
Nyinyi mnaitisha
Achana na
Sasa nyinyi mnasema
usaidizi. Nyinyi mnasaidianga nani?
Sasa huyo anatumwa.
Hautapata bwana.
Yeye anatumwa.
na hii maneno mnatufanyia sisi, mnasema sisi ni wachawi.
Kama sasa yeye ni agent na yeye anamtuma.
Sasa hii yenye mnatufunga upofu ni sisi tumejiroga kama nini?
Wewe mama, mbona ukafunza msichana wako pia kuwa mchawi? Nyinyi wote mkakuwa wachawi.
sisi tumechoka tu na hii maneno.
Unajua sasa hata mumenileta mpaka hapa, nilikuwa naenda
Tufungue tu macho. Sisi hata hatujui tuko wapi.
acha mpaka sasa nimesikia kama haja yangu imeisha.
Kwani haja unajua kwenye iko?
Ninashindwa. Sasa
Nani alikuwa anakupeleka haja kama we ni kipofu?
Na bado
si niliita kijana yangu huyu mchukua kuja nipeleke. Na nimepata nimejikuta nimesikia sauti.
Endelea kukuwa kipofu hivyo mama, pamoja na msichana wako. Endeleeni kuwa vipofu hivyo, sababu mkifunguliwa
Lakini mnatukosea.
Mnatukosea
hata na mzee
Lakini mimi ile kitu
vibaya sana.
Koko mtarudi bado tena kututesa.
nimeona mtu ametukosea sana ni Bonifi.
Ni Bonivi.
Kwa nini?
Wewe kama ungeleta huyo mzee wako hapa hatungekuwa hivi.
Sasa wewe ndio hata unge sasa wewe ndio ulianza
Mnaniblame nini sasa nyinyi?
Hatungekuwa hivi kama
kuleta huyo mzee.
Bonivi hana makosa,
sio wewe.
Ungeongea hiyo maneno ingeisha.
alimleta kwa hii boma ili sisi tusaidike na akawavuta.
Kama si huyo mzee wako sisi hatungekuwa hivi.
Hiyo maneno ingekuwa imeisha kitambo.
Hii maneno hata ingeishanga kitambo.
Sasa Bonifi naye anachachisa kila kitu.
Lakini mimi nakuwa pia na roho ndogo, ule mtu wa kusamea watu.
Bonifi unacheza hizi vitu zote ndio ni wewe ndio umeleta hizi.
Sasa hao watu mimi naona hivi, wakifunguliwa hata hiyo tu masaa wanafunguliwa, tuwapeleke tu wahubiriwe hiyo tu masaa hivyo.
Bonifi ndio ameleta.
Waende hata
hapana.
Kama wajarudisha mali ya bibi yako Ile yenye ilibaki kama hawajarudisha.
Hakuna mtu tunasamehea. Mimi ningekuwa kwa kaburi mngesamehe.
Wesi tawe khandi esye mama wenya khungwisya
We. Hakuna mtu tunasamehea.
Nani bana abantu babe bana abana
nibabe
Tena mtasema
babe
tawe wesi khandi wenye basamehe wenye
hii, mnataka tuishi aje?
Mtaishi hivyo.
khusamehe bandu bano khukalukhitsana nende
Wanamaanisha nini wakisema yenye haijarudishwa?
Hii ndo malipo.
murembe esye khandi ukiramo
Hii ndo malipo.
Nimesikia huyo
Ah we
Mnakaa hivi.
mama akisema
mateka
Ati wanasema
ati
tawe
eti
yenye haijarudishwa.
bamenye mukanisa.
lekha
Kwani kuna ingine
Kwani ni gani imerudishwa?
batomusa ndio, lekha batomusa ndio.
imerudishwa? Eh?
Kwani ni gani hiyo imerudishwa?
Si ndio nashindwa.
Batse bakole bamenye mukanisa.
Sasa wakisema ati si usikii vile huyo mama anasema?
Ama wamefanya fanya vitu na vile tuko hivi.
Anasema sasa ile ingine yenye haijarudishwa.
Haijarudishwa. Kwani wamerudishiwa gani?
Eh? Kwani wamerudishiwa gani hiyo? Eh? Kuna ile wamerudishwa na ni nani amerudisha?
Mi hata sijui nani amerudisha, na hakuna mtu ashaiwapea vitu.
Ah, we. Jamii. Hakuna,
Wewe uko aje?
Mi hata sijui.
kwani ni nani anaweza jua penye tulikuwa tumeweka hizo vitu?
Hakuna, hakuna kabisa.
Eh? Si zile 400,000 si ulikuwa umeweka vizuri?
Zile niliweka vizuri kabisa, hakuna mahali walitoa.
Kwa hivyo hakuna mtu anaweza kufikia.
Hapana, hapana.
So unasikia? Umesikia?
Watu.
Wachawi ni wachawi.
Pesa uliweka wapi?
Sijui hata
So unaona watu,
Hata sasa wanadhani ni werevu
Sasa hiyo ni nini wanaongea?
unajua sasa mimi
Mi
kuliko Mungu.
Najua nimeshindwa
hata sijui
nilikuwa na nadhani.
kuelewa ati zile hazijarudishwa.
wanaongelea nini.
Unajua umesikia huyo mama vile amesema?
Yaani kuna vitu wamerudishiwa, mimi hata sijui.
Amesema ati sasa unataka
Bonvi,
Msimama hapo mnaenda wapi?
Bonifi.
Mtaanguka kwa mtaro. Hapo.
Angukeni ndani.